Baada ya kufanya uchunguzi tumegundua chanzo cha huo moto kwa hatua tulizochukua tangu mwanzo mpaka sasa hivi, tumebaini kwamba chanzo cha moto ule ni hujuma. Hujuma ni neno pana. Huwa chanzo cha moto tunasema hujuma inaweza ikawa imetokea ndani au inaweza ikatokea nje. Kwa hiyo zaidi uchunguzi tumeomba nguvu iongezeke zaidi ili uchunguzi zaidi uweze kufanyika kujua hujuma hiyo imetokana na nini na wakina nani wamepelekea hujuma hiyo. Kwa hiyo tumeshashirikisha vyombo vingine. Tulipofika katika eneo la tukio na kuanza kuzima moto, tulikuta moto umekwisha kuwa mkubwa sana. Lakini sababu kubwa ya kusambaa kwa moto ule ni kwa sababu eneo kubwa la ile baa limejengwa na mbao. Sasa mbao ni chakula kikubwa sana cha moto ambacho huwa kinawaka kwa haraka. Kwa hiyo ndio sababu ikapelekea ule moto kusambaa kwa haraka sana. Lakini sambamba na hilo, naomba tuendelee kwenye upande wa changamoto iliyojitokeza wakati tunapambana na tukio lile na mpaka uchunguzi tuliofanya tumebaini kwamba changamoto kubwa ni kwamba walichelewa kutoa taarifa. Chanzo cha moto kinaweza ikawa chochote kile, lakini ukifanikiwa kuwahi kutoa taarifa kwa mapema Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, basi nusura ile, yani kunusuru mali na maisha ya watu, tunaweza tukawahi kwa haraka zaidi na madhara yanakuwa madogo zaidi. Kwa upande wa tukio lile walichelewa kutoa taarifa. Kama nilivyosema, ukiangalia kwenye kamera za Rock City, lile eneo la Rock City lina kamera. Ukiangalia zile footage za kamera unaona kabisa inaonyesha kabla ya saa 5 ile tukio lilikuwepo. Lakini mpaka saa 5 na dakika 9 ndio jeshi la zimamoto tukaanza kupata taarifa. Unaweza kuona kuna zaidi ya dakika 10 mpaka zaidi ya dakika 15 wamechelewa kutoa ile taarifa. Kwa hiyo taarifa kuchelewa inaweza ikawa na sababu nyingi na bado mahojiano yanaendelea, lakini kwa kiwango kikubwa kuchelewa kwa taarifa, moto ule ulianzia juu, kwa sababu ile baa ina ngazi, kwa maana ya ghorofa ya chini na ghorofa moja juu. Kwa kule juu kuna vyumba VIP room, shisha na maeneo mengine ya washroom. Sasa katikati pale ndio moto, afu ni kwa nyuma. Kwa nyuma watu wanakuwa hawapo, watu wapo kwa mbele, kwa nyuma ya baa. Kwa moto kwa umetokea maeneo yale, huku watu wa mbele wanaendelea kupata huduma kama kawaida. Ukiangalia hata kwenye kamera inaonyesha watu wanaendelea kuhudumiana kama kawaida na kupata vinywaji kama kawaida na kupata huduma za eneo ile kama kawaida, lakini moto huku unaendelea. Kwa hiyo wamekuja kugundua moto tayari umeshapanda juu zaidi na kushika paa kule juu, ndio wanaanza kushtuka baada ya kuona mwanga mkali sana. Na ndipo hapo nguvu ya watu kupambana ikaendelea, lakini wachache sana wamechelewa kupata taarifa. Na ndio maana taarifa kuchelewa ikasababisha na jeshi la zimamoto kutoka kituoni hapa mpaka kufika eneo la tukio tumetumia dakika 5. Kwa hiyo ina maana ingewahi zaidi tungewahi zaidi. Na hilo ndio changamoto kubwa ambayo imejitokeza. Lakini niseme kumekuwa na uvumi kwamba tumeenda bila maji. Niseme tu jeshi la zimamoto na uokoaji katika tukio lolote, sio hili tu, huwa gari lote linapokuwa kituoni kama halina tatizo lolote, hilo gari linakuwa na maji masaa yote. Wakitoka kutoka kwenye tukio wanajaza maji, na sio maji, pamoja na kemikali ambazo kila tenki lina sehemu ya tenki la maji, kila gari na sehemu ya tenki ya maji na kuna sehemu ya tenki ya kuweka zile kemikali za dawa. Kwa hivyo vyote vinakuwepo wakati wote. Utofauti tu ni ukubwa wa gari. Gari linapokuwa kubwa zaidi basi linakuwa na lita nyingi zaidi. Likiwa dogo wastani linakuwa na lita chache, kama ni capacity ya gari husika, uwezo wa gari husika. Kwa hiyo hatujawahi kwenda kwenye tukio bila maji. Tunaenda tukiwa na maji. Sasa inapokuwa tunafika kwenye tukio tunapoona moto ni mkubwa, tunatakiwa tuzuie madhara zaidi yasienee kumaliza eneo husika au kuenda sehemu nyingine ambayo bado haijashikwa na moto. Na ndipo pale tunatumia Tunapanga mistari, unasema mistari ya hozi, zile yale mabomba ya fire yanakuwa mengi, ili kupanga kuweza kuuzingira ule moto usisambae sehemu nyingine. Na ile mbinu tunayoitumia inatumia maji mengi sana. Kwa dakika moja, ndani ya dakika moja wastani wa lita 5,000 inaisha ndani ya dakika moja, kama tukiunganisha hozi mbili mbili, hozi nne. Na ndipo walipofika pale ili kuzuia lile eneo la kahawa, duka la kahawa na eneo huku la upande wa huku wa store na upande ule wa mwingine wa ile kaunta ya nje, moto usifike. Walilani zile hozi, walizungusha zile hozi kuzingira ule moto usielekee kwenye maeneo ambayo bado hayajashika moto. Sasa kutumia maji kwa kiwango kile imesababisha maji huwa yanaenda kwa spidi sana. Lakini watoe hofu kwa specific eneo la Rock City Mall, eneo la biashara, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji huwa kwa mujibu wa kanuni ya ukaguzi wa kinga na tahadhari za moto za maeneo hayo ya majengo ya biashara, lazima eneo kama lile liwe na hydrant za kutosha. Hydrant ni visima vya kuteka maji kwa magari ya zimamoto. Liwe na hose reel. Hose reel ni tunasema mabomba yale ya fire ya kuzimia moto ambayo yana rangi nyekundu, mengi wanahabari mnayafahamu, lazima yawepo. Sasa kwa upande wa Rock City Mall pale, kwa upande wa Rock City Mall tuna visima vile vya kuteka maji kwa magari ya zimamoto ambayo inaitwa fire hydrant, viko 7 kwa eneo lote lile la mbele, upande huu wa Furahisha, upande huu wa kituo cha Ghana huku kote kule kuna jumla ya hydrant 7 na zote. Na upande wa Rock City yenyewe reserve ya maji, reserve fire emergency reserve water, yani maji yale ya akiba ya kwa ajili ya kuzima moto, wana lita 200,000. Na hiyo kabla hawajajenga tunawashauri hivyo, wakileta ramani zao kama kawaida ilivyo, wakileta lazima tushauri na tayari Rock City iko hivyo, lakini wana pampu ambayo inaweza ikaoperate kwa horsepower zaidi ya 7.5. Na ndio maana ukifungulia vyote, yani ukifungulia hydrant zote, ukafungulia hose zote, pressure inakuwa iko vizuri. Na ndio maana niseme kwamba ule moto wa CASK wa Rock City Mall wa pale ungeweza kuzimwa hata kama gari la zimamoto halijafika eneo lile, ungeweza kuzimwa mara pale tu kunakuwa na fire warden au fire managers wale ambao tunawafundisha kwa ajili ya kuzima moto eneo husika, kwa sababu katika maeneo kama haya lazima wawepo ma fire warden na fire managers. Lakini kwa bahati mbaya majira ya usiku wale ma fire warden maeneo yale hawakuwepo na walipigiwa simu wakawa wamechelewa sana. Kwa hiyo ndio changamoto ya eneo hilo la pale, lakini kikubwa niseme tu ule moto wa pale kwa mazingira ya kiasi cha maji kilichopo Rock City, hiki nilichosema 200,000 na fire hydrant zilizopo, ule moto unaweza ungewahi kuzimwa hata bila ya gari la zimamoto kufika. Kwa upande wa baa ile ya CASK, sio mara ya kwanza kutokea kwa tukio la moto. Mwaka 2009 walipata tukio la moto na moto huu ulianzia jikoni, tofauti na huu wa sasa hivi. Lakini waliwahi kutoa taarifa, na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulifika pale tukazima ule moto na uliishia mule mule jikoni bila kuenea eneo lingine. Kwa hiyo niseme kuwahi kutoa taarifa ni jambo la muhimu sana, kwa sababu tutaweza kunusuru maisha na mali za eneo husika. Nitoe rai kwamba ni kupiga namba ya dharura 114 Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ili kwa wakati wakishapokea wanawasha gari wanafika, na wanasababisha tunanusuru mali za wawekezaji, mali za biashara, na kama hivi kiukweli ni changamoto kubwa. Lakini pia tutoe rai kwa wawekezaji wengine. Tunapowekeza maeneo ya umma kama haya, ni vizuri kipengele cha kuwa na fire hydrant, miundombinu ya kuzima moto, fire hydrant. Ni matukio mengi yameonekana, wanasema jeshi la zimamoto tunaenda bila maji. Nafikiri wengi wanahabari mnajua, mengi wanasema wanaenda, lakini kikubwa ni uwekezaji kwenye miundombinu ya kuzima moto. Hili uwekezaji ni shirikishi. Gari la zimamoto linakuja na lita zake kadhaa, 5,000, 2,000, 8,000, lakini zile kama moto ni mkubwa basi utaona kabisa yanawahi kuisha. Kwa hiyo tunategemea wawekezaji wote wazingatie ushauri kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kupitisha ramani zao ofisini, lakini ukaguzi unaofanyika kila mwaka basi wazingatie uwekaji wa ile miundombinu.
Lakini pia ving'amuzi vya moshi na joto ndani ya eneo husika ni vizuri kuzingatia na kuwekwa ili kutoa alarm kwa wahusika na wakati huo huo kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa kuwahi kufanya hivyo tunanusuru mali, tunanusuru uwekezaji, na wakati huo huo wafanyakazi walioko pale hawana kusimama tena. Ni kweli Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa mkoa wa Mwanza tunaungana nao wafanyakazi na uongozi wa Kasri kuwapa pole. Kwa kiwango kikubwa wamepoteza muda, wamepoteza flow ile ya kuingiza vipato vya kila siku kwa sababu ya kusimama kwa kipindi hiki kutokana na janga hili lililowafika. Lakini tunawapa pole, lakini tuseme tu hii ni ajali kama ilivyokuwa ajali nyingine, ingawa chanzo chake kinaweza kimekuwa hujuma na uchunguzi unaendelea kubaini hiyo hujuma imeletwa na kwa njia gani na namna gani, lakini bado ni ajali.